Kwa vitu kinoma siku hizi.
Mambo mengi mzee.
Au
Wewe mtoto umeona hiyo?
ushirikina. Yaani bila ushirikina hauwezi.
Ah ah. Kakala.
Thubutu. Kwa hivi demu wako umemwambia ukweli?
Ah, bado.
Nini bro?
Ah, nitaka kumwambia ukweli ila nimeona bwana nikimwambia na kama nitamuumiza tu. Better.
Utamuumizaje wakati itapendeza zaidi kumwambia ukweli, kila mtu afahamu hali halisi, si unajua?
Nasikia jamaa? Hamna kitu kigumu kama kumwambia mtu ukweli kama umpendi.
Mwambie bro, yaani bora mwambie ukweli ifahamike, kila mtu ana maisha yake kuliko anavyokaa kimya.
Wabo pige kona sasa hivi.
Mwafaka nini? Ya kali mbovu.
Ah, ndio hivyo nitajitahidi mwanangu, nitamwambia. Nitajitahidi. Wewe niache bwana.
Umejuaje kama ni mimi?
Mimi sikujui wewe.
Mbona hujaagiza chochote?
Ah,
Dada, naomba soda mbili. Unakaaje mko hata huagizi chochote, una shida?
nilikuwa kusubiria wewe uje. Asante.
Halo. Yaani wewe ndo unanipigia sasa hivi, mimi nimeshaondoka hapo. Nimesikia. Tena mwambie, amwombe Mungu asije akakutana na mimi. Nitakachomfanya atanikoma. Sikiliza tu. Kuna sehemu nipo nitakupigia baadaye. Hii soda hata haitoshi. Mimi tuagize chakula tu. Dada,
Ah ah. Subiri kwanza. Nimekuita hapa kwa ajili ya lazima nataka tuongee. Nimekuita hapa tuje kula.
mimi nasikia njaa. Kwani hatuwezi kuongea huku tunakula?
Hapana, tuongee kwanza.
Jambo gani hilo? Baby, una shida gani?
Win. Najua thamani yako kwangu. Najua thamani ya upendo wako kwangu. Na hilo ndio limenisukuma kuambia ukweli huu. Nimejitahidi sana kukuchukulia kama mpenzi wangu muda wote huu, lakini moyo wangu umenisaliti. Nisamehe sana kwa huu ukweli ambao nitakwambia. Ukweli ni sikupendi. Ndio.
David, rudia ulichokisema.
Hii ndio ukweli.
What the hell are you trying to say?
Naomba nisamehe. Ni
David. Hey David.
Una shida gani mpenzi wangu? Ni umeniambia kuna kitu unahitaji kuniambia, alafu useme.
Hamna. Ni vile tu ni ya nimemiss kwenda disco. Tunaweza kwenda Jumamosi?
Disco.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Haya.